Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya, ni Jumanne nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji, siku nzuri kabisa hii hapa ya tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2017. Nikukaribishe tena mpenzi mtazamaji kwa moyo mzuri kabisa katika nafasi yetu hii hapa ya magazeti, au sio bwana, ya Damka na Magazeti. Na moja kwa moja nianze kukuletea magazeti haya hapa. Naanza na gazeti hili hapa la Uhuru. Uhuru wanakuambia madudu ya Nyalandu, au sio bwana, Kigwangalla anika kashfa tatu. Asema hataacha kufukua makaburi, aitaka TAKUKURU ifanye uchunguzi. Afu nakwambia Lulu anza maisha mapya gerezani, Zitto kuiponza Kigoma na Ujiji. Umeona bwana. Afu kwa juu nakwambia Rais Magufuli anayetegemea uchumi kujitegemea. Au sio bwana, huyu ni Uhuru. Na moja kwa moja nakamata Mtanzania. Mtanzania kwambia ushahidi wa mazingira wampeleka Lulu jela, bilionea wa Lugumi kupimwa akili, na Kigwangalla Nyalandu wanalaana. Umeona bwana. Afu nakwambia Benzema Richard ni binafsi, au sio bwana, kuliko mimi. Hiyo ni gazeti la Mtanzania mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja nakamata Tazama. Tazama nakwambia hali tete Chadema, mzee Mtei awatolea uvivu. Awapa somo, Msigwa naye ajipima kwa Spika Ndugai, waliozoea kuuza sura bungeni fainali 2020. Afu nakwambia tetemeko kupiga wilaya ya mali, Wizara ya Maliasili na Utalii. Afu nakwambia hapa Nape sasa anaelekea kuteleza. Umeona bwana. Afu nakwambia wapinzani wa Tanzania wanapata somo gani katika kashfa hizi, au sio bwana? Hiyo ni Tizama mpenzi mtazamaji. Na mkamata Jamhuri hapa. Jamhuri wanakuambia Kigwangalla yamfika. Naona bwana, alafu nakwambia Kagasheki, Diallo, Magembe, Maige wamtia kibano. Wanakwambia wanasheria wawekwa tayari, wapandishwe kizimbani. Uamuzi wa kisasa wa kisiasa wawakosesha wahifadhi wengi amani. Umeona bwana, ni wahifadhi wengi amani. Alafu nakwambia hapa Nape apasua bomu bungeni. Anakwambia mwanasiasa mbunge walivyoiona serikali. Umeona bwana. Alafu nakwambia Rais Magufuli aingilia kilimo cha mifugo. Hiyo ni gazeti la Jamhuri mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nakamata Nipashe. Nipashe wanakuambia Mama Kanumba ashukuru Lulu kufungwa jela. Alafu nakwambia mnunuzi mahekalu ya Lugumi alivyojiwekea historia. Alafu chini wanakuambia Kigwangalla Nyalandu aliishi kama malaika. Umeona? Hiyo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nakamata Mwananchi. Mwananchi anakuambia vita mpya yaibuka kati ya Nyalandu na Kigwangalla. Jaji aeleza utetezi dhaifu uliompelekea Lulu jela. Alafu anakuambia Rais Magufuli awatumia salamu Nape pamoja na Bashe. Umeona? Huyo ni Mwananchi mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja nikamate magazeti ya Udaku. Katika magazeti ya Udaku na magazeti kama mawili tu, na gazeti moja hapa la Uwazi. Uwazi wanakuambia Lulu yametimia. Hukumu ya miaka 2 jela, au sio bwana? Alafu nakwambia Mama Kanumba aenda kumzika upya mwanae. Anaswa, au sio, live makaburini. Unaona bwana? Afu kwa nyuma hiyo Wazi ukigeuza wanakuambia ha, bilionea wa Lugumi mengi zaidi ya fichuka. Anayemuuzia dagaa wa mafungwa ni kasiri na kushangaa. Umeona bwana? Afu juu anakuambia mama anusurika kunyongwa. Unaona bwana? Afu anakuambia mpangaji mwenzake kufunguka maisha yake yule bilionea wa zile nyumba, au sio bwana, za Lugumi mpenzi mtazamaji. Na ndio leo nikamilishia magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia kwa siku ya leo nzuri kabisa hii hapa ya Jumanne tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2017. Kikubwa mpenzi mtazamaji, endelea kusubscribe channel yako hii hapa ya Mkatavi TV. Kuna neno jekundu hapa limeandikwa subscribe, au kama limeandikwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, basi libonyeze ile hapo neno mpenzi mtazamaji, na utakuwa wa kwanza kabisa, au sio bwana, kupata matukio pamoja na magazeti haya hapa kila siku asubuhi. Pia tufuatilie katika ukurasa wetu wa Facebook, tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Nikutakia asubuhi njema mpenzi mtazamaji.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.